Speaker of the National Assembly, Moses Wetangula, is asking Kenyans living in areas prone to floods to move to higher grounds to avoid death as a result of the current heavy rains. Wetangula says it is crucial for the affected families to take their safety seriously even as the government addresses their plight. He was speaking in the company of Sirisia MP John Waluke during a funeral in Bungoma County today.
Mambo ya drainages inashinda ma engineers yetu ya Kenya. Kwa hivyo nataka serikali ichukue jukumu ya kuhakikisha kwamba engineer yule anaandikwa ni yule anajua kazi, sio tu mtu kupewa kazi na wacha hata drainage ajui, na watu na wananchi wanafariki vile wanaendelea kufariki namna hii.
Ile tunaomba tu ni wale ambao wamepewa jukumu ya kufanya mipangilio ya maendeleo, kama kule Athi River imetokea ya kwamba watu walikubali kujenga nyumba za kuishi katika mkondo wa maji, na maji imeumiza watu, maji imeua watu. Such planners must be held accountable. Hapa Bungoma hatujakuwa na shida sana ya maji kwa sababu sisi tuko high ground, maji inatoka hapa inaumiza watu kule Budalangi, na huko mafuriko pia imetokea, serikali iko inasaidia. We want to urge Kenyans today, and we have been told by the meteorological department ya kwamba this rain is going to go on with the intensity we are having for another 6 to 10 days. Na kama ni hivyo, wale watu ambao mnakaa katika mikondo ya maji, you should voluntarily move to higher ground.
And we call upon Kenyans across the country to be careful.